Omatalala gete. Ukimaliza ukiinuka haufi. Unanisikia? Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Niliona nikiwa na miaka 12. Nisikilize, ni kwa nini ninayasema haya? Yesu Kristo alinichagua maalumu ili nije niwatie nguvu watu walioko duniani, na niwaambie ukweli watu wa Mungu, niwaambie ukweli Wasukuma wenzangu, niwaambie ukweli wa Afrika wenzangu. Mungu alinipa ujumbe wa kuupeleka Afrika, na ndio maana Mungu ananipa kibali kwenda nchi mbalimbali Afrika ili nijaribu kuwaelezea, na akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, niko karibu malangoni narudi. Sikuwa ninaenda mimi vijijini, nilikuwa naenda mjini. Nakumbuka hata ujumbe huu ninapewa kwa ajili ya kuja kutembea injili vijijini. Ilikuwa nimetoka Nairobi, nimemaliza kule mkutano, nikawa nimesafiri wiki lile lile. Nilifika nyumbani ilikuwa ni Jumamosi, alafu Jumatatu nikasafiri kwenda Kinshasa. Nimerudi kule, nimekaa siku ya kwanza napumzika, siku ya pili nikaingia kwenye maombi nipate mwelekeo mpya. Mungu Kristo akanitokea. Nilikuwa kwenye maombi kanisani, nakumbuka ilikuwa ni mchana. Kristo alinitokea mbele yangu akaniambia, Esther, sikiliza, kwa sababu niko karibu kurudi, peleka injili vijijini. Akaniambia, sijakukataza kwenda mjini, lakini hakikisha unakuwa na mikutano vijijini ambako wachungaji wengi na watumishi wengi maarufu hawataki kwenda. Nilimuuliza maswali, nikamuuliza, baba, mimi nitaweza kwendaje? Nitaendaje? Akaniambia, wewe kubali, utakapokubali nitakutengenezea mazingira, utaenda kuwapelekea habari njema. Akaniambia hivi, peleka injili ya kweli, na hii injili inahusu utakatifu na kuirisi mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Sasa sijui kama nitaenda nitamalizia, nitaendelea na ushuhuda wangu, maana hapa bado ninaeleza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia hivyo, nikakubali. Nakumbuka nilivyokubali, aliniambia nenda kaanzie kule ulikokulia. Nilienda, wapendwa, sina hatia na sina damu ya mtu kwa watu wote wanaonifahamu na wanaonijua. Na ninakumbuka huu ujumbe ambao nataka kusema. Bwana alinitokea akaniambia nenda kwa ndugu zako. Jamani, mimi nilienda kwa ndugu zangu, kaka zangu ni waganga. Sijui unanielewa? Kuna mmoja anajishughulisha na mambo ya game mpaka leo, yeye hajaokoka, ambaye mimi namfuata. Ni mchawi, ni mganga. Magemu anapambana na magemu, magemu akimuona anageuka kuwa kichuguu, anageuka kuwa mlima mpaka leo. Unanielewa? Ni kakaangu nayemfuata. Nilienda wote nikajaribu kuwaelezea, lakini namshukuru Mungu, dada yangu anayemfuata huyu ameshaokoka. Kuna binamu zangu wameshaokoka. Kaka yangu mkubwa mwingine ambaye ndio alikuwa mganga na wahemba kibao ametupa uchawi wake wote. Haleluya. Hata leo, hata hii juzi nakuja huku alikuwa nyumbani kwangu. Hata leo kanipigia simu, mtoto amezaliwa kule, wananipigia simu nimtoe mtoto ndani. Kikristo, nyumba yake alikuwa na wanawake watatu, lakini sasa ametulia na mke wake mmoja, au wengine amesema atawahudumia. Nisikilize. Sikiliza nikwambie, hivi vitu tunavyovisema sio vya kubahatisha. Huyu unayemuona hapa, nimemuona Yesu alivyo na uwezo na nguvu kwenye maisha yangu. Sikiliza, wakati mimi naenda kwa Yesu nilikuwa ni mdhaifu na ni mgonjwa. Nisikilize, kipindi mimi nimeokoka, nimetoka kubatizwa, nimemaliza shule, nikamwacha Yesu kwa sababu ya mazingira, usichana mwingi nikaacha, lakini nilipigwa, nimekaa miaka isiyopungua 10 ninaumwa. Nilikuwa na hali ngumu, nilikuwa siwezi kuzaa mimi unayeniona, kizazi kilikuwa kimeoza, sijui unanielewa. Nilisubiri nataka kufa, lakini leo Mungu amenitendea miujiza, amenipa mtoto na sijanywa dawa yoyote. Mtumishi wa Mungu. Marafiki zangu walikuwa wanacheka, wanasema kaone kana sura mbaya, alafu kalemavu, nani atakaoa? Alafu mimi kwetu mweusi, mimi peke yangu, dada zangu wana rangi wote, alafu namuona warefu, mimi ndo mfupi, mimi ndo mlemavu, mimi ndo mweusi.
Hey, sijui unaelewa. Nani yako ntoa lolu bantu bakukoba kadope. Hapo nani nsukuma geta ja katole kamnu kadelewekaga. Nani kasema? Nilikaa nyumbani mpendwa. Nilivyookoka nikamwambia Yesu, nataka unipe mwanaume atakayenipenda kama baba yangu. Namshukuru Mungu niliolewa kwa harusi kwa heshima kabisa. Hebu mshangilie Yesu. Kuliko hata wale wanaonekana ni wazuri. Nafikiri umenielewa kidogo. Ninamtangaza Yesu mwenye uwezo ambaye anaweza kunitoa chini leo na kunipeleka juu. Na baada ya hapo nikifa nitaishi milele katika ufalme wa Mungu pazuri penye kupendeza kusikokuwa na mateso. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kushuhudia ushuhuda IJUE SIRI YA MBINGUNI. Nisikilize vizuri. Watumishi wa Mungu, naomba ufungue Biblia yako. Tutaanza kusoma kitabu cha Ufunuo. Hapo kupitia hiki kitabu nitaelezea. Nitaelezea kwa ufupi na maana naona muda unaenda. Mmenichelewesha kusimama lakini po. Mmenichelewesha, ushuhuda huu hauwezi kuisha. Nitaukatisha tu kama muda wangu ukiisha, sio mbaya. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza, anzia hapo. Hapo nitaanza naeleza hatua kwa hatua.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza,
Ndio. Ndio.
tuanzia mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndio, endelea.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Ndio.
Heri asomaye na wao wayasikiao.
Ndio, ni heri wewe unayepata hizi habari mahali hapa. Endelea.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Ndio. Ishia hapo hapo. Nisikilize nikwambie. Kwa nini nimeanzia huu mstari? Jana wakati mtumishi wa Mungu anahubiri, nisikilize vizuri. Mimi huwa sihangaiki na muonekano wa mtu, huwa nahangaika na ndani ya mtu. Hebu sema nahangaika na ndani yako. Sikiliza, Yesu Kristo kila mahali alipotua alijua mawazo yao, na ndio maana aliweza kuwajibu sawasawa na wanavyowaza. Jana wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa anaendelea mahali hapa, niligundua kitu kimoja. Sijasema popote. Niligundua kitu kimoja. Watu wengi akili zimekandamizwa hivi, zimeminywa. Sijui unanielewa? Akili zimekandamizwa, ufahamu ni mgumu kupambanua mambo ya rohoni. Nakwambia ukweli. Na hii roho isipoondolewa, mtahubiri sana wachungaji, watu ni wachache watakaookoka. Nakwambia ukweli. Na hii nawaibia siri. Mtahubiri, mtu yuko lazi, yani uko pamoja naye, lakini ufahamu wake uko chini ya utumwa, umekandamizwa. Na niwaambie ukweli, msichekecheke na hao wachawi. Hao mnaowaona, hao wanaoimbaimba, hao wanaokamata maanga, mnachekacheka nao. Mnaona wanafanya vitu vya kawaida, wamewateka watu wote, wako chini ya utumwa wao. Na ndio maana nikwambie hivi, utaita injili hapa, watakuja watu 10. Sio kwamba watu hawamtaki Mungu, wanajua. Sikiliza, wewe kama ni mtumwa wa rohoni, roho fulani na kukandamiza, hata kama utajaribu kujitoa hautaweza, kwa sababu ni mfumo. Na wale watu nikaona, nisikilizeni, nikaona hii ardhi imesemeshwa watu wasimjue Mungu wa kweli na wawe watumwa wa wajinga fulani. Lakini nikaona katika anga kuna pepo linaloachilia giza, na hiyo giza ndo linalowafunika akili na ufahamu. Hawataki maendeleo ya kigeni, ni wachache. Na wale wanaotaka Wanajaribu hawawezi, wanajaribu tu, wanajilazimisha, wanataka lakini hawawezi. Na hiki ninachokisema wananielewa. Wale ambao wamejaribu kupenda habari za Mungu waulize, wanasikiaje huku ndani? Haleluya. Nisikilize vizuri. Sasa ninaendelea na ushuhuda wangu. Tunatakiwa tuifanyie kazi hii roho, tuivunje na kuiua kabisa, isitokee kabisa. Hiki kitu niliwaambiaga mwaka juzi kule nani, niliwaambiaga kama nafikiri mchungaji Daniel, sijui kama unakumbuka mwaka juzi, sijui kama ulikuwepo. Mwaka juzi tulikutana na lile vuguvugu la watu wanafukuzwa. Nakumbuka walikuwa wanatimuliwa sana, wanaonewa, wanapigwa, wanafanyeje. Nikawaambia hivi, hii ni roho tunapaswa kuiondoa. Jamani, imefanikiwa haijafanikiwa? Simseme wale mnaokaa kule Kisaki uwanja wa ndege, imefanikiwa haijafanikiwa? Serikali si imepitisha? Kuna vitu vingine tunapaswa tuende navyo katika roho na tuviondoe katika roho ili tuishi kwa amani. Nisikilize vizuri, mtumishi wa Mungu, wewe unayemwamini leo Kristo, kuna mambo mengine usipokubali kwenda rohoni utateseka. Na mimi huwa ninashangaa kitu kimoja. Bwana alinifundisha kwamba ninapokuwa nimeamua kitu fulani kukifanya, napaswa niwe serious kuliko kitu chochote. Na hii watu wengi hawataki kuwa serious. Tuendelee. Naingia kwenye ushuhuda. Mstari huu Bwana alinipa jana, akaniambia kesho utazungumza ushuhuda ijue siri ya mbinguni. Kuna watu huwa wanasikia tu kwamba kuna kuzimu na huwa wanafikiri si kweli. Nataka niseme hivi, narudia tena, mtumishi wa Mungu, uwe unataka ama hutaki, utakwenda tu kuzimu. Kama hujamwamini Kristo utakwenda tu kuzimu, lazima. Mimi nilimuona baba yangu kuzimu baada ya kuokoka. Ujumbe huu unajumuisha kiongozi wa Tanzania pamoja na binamu yangu mtoto wa shangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tulikuwa katika maombi. Sasa nisikilize, naanza kushuhudia. Nakumbuka tulikuwa katika maombi siku hiyo kanisani, na mara niliona watu wote waliingia kwenye toba, kwa sababu kuna wingu lilishuka ndani ya chumba kile tulichokuwa tunaomba. Wingu likashuka kubwa sana likafunika kile chumba, na niliona kwamba kila mmoja alikuwa anatubu, amezama kwenye toba sana. Na niseme tu, mara nyingi sana Kristo anapotaka kuja au kukaribia kati ya wanadamu, mara nyingi sana hutanguliza utukufu wake, na utukufu wake kama utambulisho wa kwamba yeye anakuja, na utukufu wake huwatiisha wanadamu wote, na mara akili ya kibinadamu hufanya isiweze kufanya kazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilikuwa nimeanguka kifudifudi, nilikuwa nikilia sana, na mara niliona katika kile chumba walikuwa wamejaa malaika. Nilifunguliwa macho nikaona mle ndani kulikuwa na malaika wengi sana, na mara kufumba na kufumbua, wale malaika walitoka kwa wenzangu wakakaribia nilipokuwa nimelala, walinizunguka, yani namaanisha walinitenga na wenzangu, nikawa katikati. Na mara niliona mwanga kutoka juu umefunguka, na kisha ule mwanga ulipiga maeneo nilipokuwa nimelala, na kisha niliona mwanga ukitoka mbali unakaribia mahali nilipokuwa nimelala. Siwezi kusema kilitokea nini, lakini nilisikia sauti ikisema, mvulisheni huo mwili. Nakumbuka malaika mmoja alitoka upande huu na upande huu, wakaja wakanishika. Mmoja alinishika mkono wa kulia na mmoja alinishika mkono wa kushoto. Nakumbuka kwamba nilivyonyanyuka, mimi huwa kila siku ndipo ninapoelewa, ninapokuambia mtumishi wa Mungu, wewe hapo ulipo, uwe umekubali ama umekataa, utairithi mbingu au utakwenda tu jehanamu. Na ndipo ninaelewa ninachokisema hapa. Niliona mwili wangu ni kama nimevulishwa gauni, yaani kama vile gauni hili ambavyo naweza kulivua, ndivyo ilivyo. Wewe hapo ulipo kuna watu wawili, kuna huyu mtu asiyeonekana ndani, na huyo mtu ndio unasikia kufa. Ukisikia neno kufa au kufariki, ni kati ya mwili na roho, au ni kati ya huu mwili wa udongo Na mwili ambao usiokufa vimefarakana, yani wametengana. Niliona vile. Haleluya, watu wa Mungu. Na mara walinishika mkono wale malaika, na ndipo Kristo alisogea karibu yangu. Haukuwa ujumbe wa kwanza huu, ulikuwa ni ujumbe wa mara nyingi tu sana. Nilimuona Kristo amesogea mbele yangu, na siku hiyo alikuwa amevaa vazi la zambarau, na alikuwa na nywele zake zilionekana ni kama za kahawia, lakini kwenye miguu yake niliona alikuwa amevaa viatu vilikuwa ni kama shaba, ni shaba iliyosuguliwa sana. Kiukweli ni kwamba alikuwa amevaa taji kichwani, na hilo taji lilikuwa ni la dhahabu, na macho yake yalikuwa yaking'aa ni zaidi ya jua la mchana, na sikuweza kumtazama kabisa. Nakumbuka Kristo walitangulia wale malaika, alafu Kristo alikaribia karibu yangu, alinishika mkono. Mara nyingi alipokuwa akinichukua, alikuwa akinishika mkono wa kuume, na kisha yeye anatangulia mbele. Alikuwa hatua moja mbele na mimi nyuma yake. Wale malaika walijipanga mistari miwili, walianza kupanda juu wakiimba. Nakumbuka mimi niliona ni kama njia tunayopanda kama mlima mkali sana, siwezi kuuelezea. Lakini kufumba na kufumbua, nilianza kuhisi ndani yangu, nilianza kuhisi furaha ya ajabu ambayo sijawahi kuiona huku duniani. Unajua unalinga tu. Huku duniani ni kama huko kuzimu tu. Huku duniani ni kama tu huko kuzimu. Mimi nakwambia ukweli, mimi nikikumbuka ile hali niliyoiona, mtu hawezi kunieleza na wala siwezi kuipenda hii dunia. Nisikilize, kipindi kile Bwana ananitokea mara nyingi hivyo, nilikuwa bado msichana, sijaolewa. Kwa hiyo kama ni kujilemba, ningekuwa najilemba kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Kristo, wale watu wale malaika walikuwa wanaimba utukufu mbinguni, atukuzwe duniani. Walikuwa wanatangaza, yani wanamtaja Kristo, utukufu mbinguni, utukufu duniani. Na mara nilivyoanza kuhisi ile hali ya furaha ambayo ni kitu kiko ndani, yani automatically ipo tu hiyo, yani sijui hata nikuelezeje. Ni furaha ya ajabu, huhisi uchungu, huhisi maumivu, yani sijui nikwambieje mtu wa Mungu. I say kuna raha ya ajabu. Wakabadilika wale malaika, wakaanza kuimba utukufu mbinguni peke yake. Na ndipo nilitaka kumuuliza Kristo. Kikawaida kila nilipowaza tu nimuulize, yeye alinijibu. Akaniambia tunayaingia malango ya mbinguni. Na mara kufumba na kufumbua, nilikutana na barabara nzuri, barabara ambayo imepambwa kwa lulu safi. Niliona rangi 12. Kiukweli ni kwamba mimi sizijui, lakini niligundua kwamba ni madini ya thamani, madini ya thamani kuliko unavyofikiri. Tuliingia ule mtaa, ile barabara ilikuwa ni barabara kubwa sana, na ile barabara inang'aa sana, lakini pembeni kulikuwa na maji yanayotiririka kutoka kule tunakoenda, upande huu wa barabara na upande huu wa barabara. Hayo maji yalikuwa ni meupe kuliko kioo, kwa sababu nilipotazama hivi nilijiona sura yangu, niliona kila kitu nilichonacho mimi. Nilishangaa sana, na furaha ilikuwa ikiendelea. Na mara kufumba na kufumbua, niliona mbele yangu ni kama mji ambao umepambwa vizuri sana. Ulikuwa ni mji mzuri mzuri mzuri, unang'aa, taa zinawaka. Mimi ukiniuliza kwamba umeme wake unatokana na nini sijui, kwa sababu hata mwako wake haufanani na wa duniani hata kidogo. Hata kama utaingia kwenye mji wa Dodoma hauwezi ukafananisha ule mng'ao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo walinipa tafsiri. Malaika mmoja aligeuka na kuniambia, Esther, huu ni mji wa watakatifu, Yerusalemu mpya inayoandaliwa kwa ajili ya wale watakaoirithi mbingu, kwa wale watakaoshinda duniani. Nilishangaa, na ndipo niligundua tulipoufikia ule mji, niliona nyumba mbalimbali ni mfano wa hizi huku duniani, lakini nilichoona ni cha ajabu. Kila nyumba ilikuwa imejengwa kwa lulu safi na dhahabu. Nilishangaa. Hebu sema alishangaa. Haleluya. Kwa sababu nakumbuka kama kuna siku nilimwambia usiniondoe hapa, ni siku hiyo.
Nilimbembeleza Yesu kwa machozi kwamba niache niishi huku. Akaniambia nenda kawaambie ndugu zako hujamaliza kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona vile, na ndipo yule malaika akaanza kunieleza. Sikilizeni watumishi wa Mungu, kama wewe sio mtoaji wa sadaka, mbinguni utaenda kuwa chokola. Hebu sema chokola. Uko hapo? Kama wewe sio mtoaji wa sadaka utakuwa nani? Kama wewe sio mtoaji wa fungu la kumi unaweza ukaenda wapi? Simseme. Mbona mimi niko peke yangu, nyinyi mko wengi, hamwezi kusema. Huko jamani. Wangapi mnatoaga fungu la kumi? Kama utoaji fungu la kumi, unaweza ukapona kana kwamba kwa moto, lakini mbinguni huna makao. Tutakuwa tunakutana na wewe kule kwenye kuimba na kusifu, muda wa kupumzika huna makao. Nakwambia ukweli, usifikiri nakutania. Sina kwambia mimi. Unajua watu wengi, mtu mmoja alinipigia simu askofu akaniambia, wewe Esther, acha kuwadanganya watu. Biblia inasema mtu hawezi kuenda mbinguni na akarudi. Sikiliza, nilikwenda katika roho, na ndio maana mwili wangu ulikuwepo duniani. Ulichukuliwa ule mwili wa roho. Haya, nikamuuliza, mbona Yohana alienda? Yohana sana anasema aliuona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni, akaona malaika wanavyosema. Alionaje? Si alikuwa mtu yule? Sikiliza, Mungu ni yule yule aliyesema na Yohana, ndio Mungu yule yule anayeweza kusema na wewe leo. Mungu yule yule anaweza akakuchukua wewe akakupeleka ukarudi watu ukawaeleza. Inawezekana. Ni namna tu Mungu ambavyo ameamua kukufanya. Sikiliza, yeye ndiye Bwana wa vyote. Yeye anayeweza kuua na kuhuisha ni huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka akanieleza hivyo. Akanipa ile kitabu cha Luka. Biblia inasema hivi. Anasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na jamani si tuseme na moyo wake. Alafu Yesu akasema jiwekeeni hazina wapi?
Mbinguni nondo wala kutu.
Ambako hakuna Umenipata hapo. Maana yake ni nini? Ninapoishi duniani, sadaka yangu ndio inayonipeleka mbinguni. Na ndio maana nisikilizeni, huyu mtumishi wa Mungu alishaokoka miaka mingi. Mnaweza mkamkuta mbinguni. Alichobakiza ni vigezo tu vya kukamilisha. Anafananishwa na Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Biblia inasema hivi, alikuwa akimuomba Mungu na kuwahudumia na kutoa sadaka kwa Waisraeli, wahitaji wa Kiisraeli. Mungu akachoka kuziona zile sadaka. Sadaka unapotoa kwa watu wa Mungu, moja kwa moja inaenda kwa Mungu wao. Inaenda inaanza kunena. Sikiliza, sadaka ni moyo wako. Umenielewa? Sadaka ni moyo wako. Kwa hiyo sadaka inaenda moja kwa moja kwa Mungu. Alafu Mungu kila anapoitazama sadaka anauona, haoni moyo. Anaanza kujiuliza mbona moyo wake haupo? Moyo wako si mpaka uokoke ndo uende? Sasa ile sadaka Kornelio ikaanza kumuita, ikamwambia Mungu, mimi siwezi kuwa peke yangu huku. Huyu mtu atakapokufa akaenda jehanamu, mimi hapa ni nani? Hii nyumba iliyojengwa nani ataikalia? Na ndio maana nisikilizeni, kuna watu wengi wanaomba maombi hawapati majibu kwa sababu hawatoi sadaka. Mioyo yao yaani hawajatangulia mbele za Mungu, na ndio maana hata Mungu akiangalia kule mbinguni hawaoni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nakumbuka Bwana akaniambia, malaika yule akaniambia hivyo. Lakini kufumbua. Naona speaker. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kufumba na kufumbua, nikaona jengo kubwa mbele yangu. Lilikuwa ni jengo kubwa sana. Mimi ukiniuliza wale malaika waliokuwa jeshi, sijui walipotelea wapi, sijui. Lakini ninachokumbuka, tulipokaribia katika lango, Yesu Kristo alipiga hatua na alinitoka mikononi mwangu, mimi sijui alitokaje. Na mara kufumba na kufumbua, alivishwa utukufu mkubwa ambayo hata macho yangu hayakuweza kumtazama kuliko ule utukufu aliokuwa nao. Na mara baada ya hapo alipiga hatua akaingia katika lile jengo kubwa. Na mara baada ya kuingia kwenye lile jengo kubwa, nilibaki na malaika wawili waliokuwa wamenishika kule chini, mmoja mkono wa kushoto na mmoja mkono wa kulia. Na mara nilianza kufanya vitendo ambavyo hata mimi sijui. Nilijikuta nimesujudia bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara niliposujudia nikapewa macho ya kuona mle ndani. Hebu sema akapewa macho ya kuona mle ndani. Haleluya.
Amen.
Hebu sogea kwanza huku mbele.
Yes.
Kuna kitu nakiona kiko sawa. Sogea mbele, mtu wa Mungu, tuombe.
Yes.
Njoo huku mbele. Njoo, njoo, njoo. Watu wote njooni mbele. Niangalizie muda. Naomba ufanye haraka, wewe si mwanajeshi jamani. Kwani hamtaki tuombe? Ushuhuda huu nitauendeleza hata kesho. Lakini nataka kushughulika na ufalme wa rohoni. Unasikia? Bila kuangusha ufalme wa rohoni kwa kweli tutapiga mark time sana. Kuna watu mahali hapa wengi sana wanataka kumjua Mungu. Wengi sana. Sogea mbele usiogope. Sasa mnaogopa nini? Jamani kucheza, mbona mlikuwa mnacheza mpaka huku? Imekuwaje tena? Kwa nini mnaogopa? Kwani mimi nina moto? Na kule tu watumishi wa Mungu mnaweza mkasogea. Hata kama nyie sio waumini wa hapa, ni watu wa nyumbani kwetu kabisa huko, karibu tu. Ninawakaribisha watu wote, njoni tuombe kwa pamoja. Hata kule kabisa nyuma, njoni tu tuombe watumishi wa Mungu. Mimi nawapenda wote, nawapenda wote. Yesu anawapenda kabisa. Njoni, njoni tuombe, njoni tuombe. Njoni tuombe. Maombi huwa hayabagui, sikia nikwambie. Maombi yanashughulika na misingi. Hayashughuliki na mionekano ya nje. Njoni tuombe tu watu wote. Hata kama hata una jirani yako mwambie tu njoo kitolombe. Sio kitotolombe ndio shida. Njoni tuombe wote mpaka kule majirani huko madukani, njoni tuombe. Haleluya.
Amen.
Njoni tuombe.
Yes.
Tunataka kuomba. Wewe utanifuatisha tu maneno ninayosema. Ninaamini kuna jambo jipya Bwana ataenda kufanya kwenye maisha yako. Sio kwenye maisha yako tu, kwenye hili eneo mahali hapa. Tunahitaji kupanda ufalme wa Mungu na uanze kutawala. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nifuatishe maneno haya. Ukitaka fumba macho, ukitaka hata usipofumba macho, ufalme wa rohoni haubagui, si ndio?
Yes.
Lakini ukiona kwamba sitaki kuwaonaona, mwingine anaweza akaanza kufanya hivyo ukashangaa ukashindwa kuomba, unaweza ukafumba macho, si ndio? Wale ambao hamjaokoka kabisa, hebu nyoosha mkono. Hamjaokoka kabisa. Haleluya. Yesu ni Bwana. Nifuatishe maneno haya, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila mwenye kinywa aseme, mpaka watoto nataka waseme. Nyewe watoto nataka muombe. Watoto nyewe nataka muombe. Wala msihangaike nao, wanasikia vizuri sana hao. Kuna sehemu moja tulienda mahali fulani Kigoma. Sisi tunaomba hapa, kumbe katoto kachawi ndio kanako tupiga sisi, tunahangaika na wakubwa. Unafikiri kutania, tumeona mengi dada, tulie. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Yesu kwa sababu unanipenda.
Asante Yesu kwa sababu unanipenda.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako, naomba unisamehe
Ninaomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu yote niliyokutendea kwa kujua ama kutokujua.
niliyokutendea kwa kujua na kutokujua.
Kwa jina la Yesu ninaomba huruma zako ziwe juu yangu siku ya leo.
Kwa jina la Yesu, ninaomba huruma zako ziwe juu yangu siku ya leo.
Ee Bwana, mahali hapa ninaita uwepo wako.
Ee Bwana, mahali hapa ninaita uwepo wako.
Wewe ukikaribishwa huwa unashuka.
Wewe ukikaribishwa huwa unashuka Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Leo nataka kuwa wakili wako, nataka kukuwakilisha popote nitakapokuwa, kwa jina la Yesu.
Leo naanza kuwa wakili wako, naanza kuwakilisha popote utakapokuwa, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninahitaji nguvu ya msalaba ikatende kazi mahali hapa, kwa jina la Yesu, na nyumbani kwangu na vyote nilivyo navyo, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninahitaji nguvu ya msalaba ikatende kazi mahali hapa, kwa jina la Yesu, nyumbani kwangu na vyote nilivyo navyo, kwa damu ya Yesu.
Leo ninaita nguvu ya Yesu, damu ya Yesu ikavunje laana zote kwenye maisha yangu, kuanzia kwangu na kwa familia yangu, kwa jina la Yesu.
Leo ninaita nguvu ya Yesu, damu ya Yesu ikavunje laana zote kwenye maisha yangu, kuanzia kwangu na kwa familia yangu, kwa jina la Yesu.
Navunja roho ya uasi inayofuatilia maisha yangu, navunja roho ya kushindwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Vunja roho ya uasi inayofuatilia maisha yangu, navunja roho ya kushindwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Navunja roho ya kutokuamini kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Navunja roho ya kutokuamini kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninaita damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ikawakomboa wanadamu wote kwa upendo huu.
Siku ya leo ninaita damu yako Yesu iliyomwagika msalabani ikawakomboa wanadamu wote kwa upendo huu.
Na mimi leo ninakuja kwako, ninakuhitaji Yesu, ili uniongoze, unifundishe namna ya kukujua wewe, kwa jina la Yesu.
Na mimi leo ninakuja kwako, ninakuhitaji Yesu, ili uniongoze, unifundishe namna ya kukujua wewe, kwa jina la Yesu.
Zaidi ya yote, leo ninakuja mbele zako, ninainua kijiji chetu.
Zaidi ya yote, leo ninakuja mbele zako, ninainua kijiji chetu.
Sasa wewe si unajua unatokea wapi? Mliotokea Kisaki sema Kisaki, mliotokea Makingi sema Makingi, mliotokea hapa sema hapa. Tunaelewana? Ipo kitu inafanyika. Unasema leo ninakiinua kijiji chetu, unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninakuapisha ewe ardhi ya mahali hapa nilipotoka.
Leo ninakiinua kijiji changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninakuapisha ewe ardhi ya mahali hapa nilipotoka, Kanyagatende,
Unasema, sema tu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sikiliza neno la Bwana, nimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua.
Sikiliza neno la Bwana. Nimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua.
Leo ninafunga mfumo wa uasi, mfumo wa kichawi, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo ninafunga mfumo wa uasi, mfumo wa kichawi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafunga mfumo wa kichawi, mfumo wa kishirikina, mfumo wa uasi, mfumo wa makafara na kila maagano ya kichawi, kwa damu ya Yesu.
Ninafunga mfumo wa kichawi, mfumo wa kishirikina, mfumo wa uasi, mfumo wa makafara na kila maagano kwa jina na mimina damu ya Yesu kwenye ardhi.
Na mimina damu ya Yesu kwenye ardhi leo, mimina damu ya Yesu ikalete ukombozi kwenye kijiji changu.
Leo na mimina damu ya Yesu, leta ukombozi kwenye kijiji changu, kwenye hapa Tambuka Twende.
Sema kwenye kijiji chako, peleka damu ya Yesu. Wewe hujui kuomba, sema na mimina damu ya Yesu. Wewe sema tu, hata kama hujamwamini Yesu, yeye anakufuata, anafanya tu. Sema na mimina damu ya Yesu kwenye kijiji changu.
Na mimina damu ya Yesu kwenye kijiji changu, na mimina damu ya Yesu.
Leo kijiji changu kimekombolewa, roho ya uasi imekufa, roho ya kushindwa imenyamaza, roho ya umaskini imevunjika.
Sema kijiji nachotoka, kitaje jina kabisa. Sema na mimina damu pale Kisaki, na mimina damu Kanyagatende, na mimina damu pale Makingi, na mimina damu kijiji nachotoka, sikitaje jina kabisa. Mimina damu ya Yesu sehemu unapotoka, na wewe ambao unatoka mjini, sema kabisa, ninamimina damu yako Yesu katika kijiji hiki cha Kanyagatende, na mimina damu ya Yesu ikatawala, na mimina damu ya Yesu ikasafishe. Omba kabisa, omba kabisa, omba kabisa, ongeza bidii, mimina tu damu ya Yesu, mimina damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu inaweza, damu ya Yesu ina mamlaka, damu ya Yesu inakomboa. Unapomimina damu ya Yesu ni damu ya kukukomboa wewe na nyumba yako. Mimina damu ya Yesu, mimina damu ya Yesu ili kijiji chako kikatakasike na kupata kibali kwa jina la Yesu. Ndio namimina damu yako pale Kisaki, namimina damu yako pale uwanja wa ndege, namimina damu yako pale Makingi, namimina damu yako hapa Kanyagatende kwa jina la Yesu. Damu yako ikatawale Bwana. Ongeza bidii mtu wa Mungu, ongeza bidii mtu wa Mungu, ongeza bidii mtu wa Mungu.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nabadilisha mfumo katika ulimwengu wa roho.
Sarababa. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nabadilisha mfumo katika ulimwengu wa roho.
Leo Mfumo katika ulimwengu wa roho.
Leo nabadilisha mfumo katika ulimwengu wa roho.
Kila nafsi inayoishi kwenye kijiji, si mnasema nilisema?
Kila nafsi inayoishi kwenye kijiji,
Kwa jina la Yesu, kila nafsi iliyo hai imesikia neno hili ya kwamba wanamjua Kristo na utawala wa Kristo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kila nafsi iliyo hai imesikia neno hili ya kwamba wanamjua Kristo na utawala wa Kristo, kwa jina la Yesu ninaamuru ukombozi wa nafsi yangu na nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Ninaamuru ukombozi wa nafsi yangu na nyumba yangu kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa leo umetawala na umemiliki kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa leo umetawala na umemiliki kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Yes.
Haleluya. Mimi leo siongozi watu sala ya toba. Kwani kuna mtu anataka kutubu leo? Bado, kesho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukarudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana we baba ambaye ulisema hujaokoka, na ninaamini kabisa Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tuendelee kesho na Mungu awatunze. Karibu mchungaji.